Karibu tena mtazamaji, nazidi kupokea kauli zako na maswali ambayo mnayaelekeza kwa gavana. Nitakuwa nikiyasoma kwa mkumbo alafu atayajibu moja kwa moja. Gavana, barabara kutoka Karatina Karura hadi Gitunduti jamani haiendeki, na twasikia pesa ilitengwa kwa indaje. Soko pia la Karatina Town nalo liko vipi? Huyu ni Ephraim Dereba kutoka Mathira constituency. Mwingine Patrick kutoka Kiambu anasema kwamba naona gavana anafanya vyema. Mwingine anasema Machuki kutoka Nakuru, mimi namuombea sana gavana, Mungu amuongoze na amlinde. Na mwingine anasema kwamba uboreshe Karatina. Mwingine Murage wa volleyball anasema sports ni aje Nyeri. Mwingine anasema pongezi gavana, una maono mazuri ya Nyeri. Huyu ni Rashid akiwa Marsabit. Mwingine anasema gavana wa Nyeri ni mwema sana kwa lugha ya Kiswahili, heko. Huyu ni Gitau akiwa Murang'a. Mwingine William Chalo anasema habari gavana, wewe ulikuwa afisa wa KNUT hapo awali kama niko sahihi. Swali ni una mipango gani kwa walimu wa ECDE na kwa sasa ambapo wewe ni kiongozi wao na kushughulikia masuala ya utendakazi na pia mishahara yao. Kuna mwingine pia ameuliza, amesema jina langu ni Wangai, mkulima wa zamani wa samaki Othaya. Ndimbwi letu liliporomoka mwaka jana. Je, gavana, unajua kuhusu hilo na una mipango gani? Utashughulikia vipi swala hilo? Na bado tukiwa hayo katika, kwa sababu umetaja hili swala kuhusu kilimo au ufugaji wa samaki katika kaunti hiyo, pia kuna wale ambao wameuliza kuhusu kilimo cha kahawa, utakishughulikia vipi? Kwa sababu kuna wito ama mipango ambayo ilikuwepo ya kununua kahawa moja kwa moja kutoka kwa wakulima katika kaunti ya Nyeri. Sijui mnapanga vipi kwa ujumla soko? Ndio kuna mipango ya kuwaboreshea kilimo na kuboresha mchanga katika eneo hilo, lakini soko pia mna mipango gani?
Shukran Zubeida. Hasa tunaangazia sio soko, kwa sababu ni bure kuangazia soko ilhali hatuna kahawa ya kutosha. Tarakimu zaonyesha kwamba mwaka uliopita kahawa yetu ndio ilikuwa chini sana, tulishindwa hata na watu wa Embu, na ambayo sio kawaida. Kule Nyeri tumekuwa na kahawa ambayo ilikuwa na hali ya juu na pia kahawa ya kutosha. Kwa hivyo basi ndio tukaamua kwanza turejelee katika shamba, twende pale kwa mkulima tumpe samadi, tumpe pia madini yale, ili tukaweza kuboresha ukuzaji huo. Isitoshe hayo, tayari tumetenga milioni 20 kununulia maofisa wetu magari ya kufika kule kwenye wakulima kule ambao katika mashamba yale, ndio wakaweza kuzungumza na wakulima wetu na pia kuwaonyesha njia mwafaka zinazostahili katika ukulima. Sasa utafiti waonyesha kwamba tunalima tu, tunalima vile hatuzingatii pengine mipango mizuri ya ukulima. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tutalenga hasa katika ukuzaji na wa kahawa. Katika pengine tuseme ukuzaji huo wa samaki, kama nilivyosema, tungetaka pia tubadilishe mawazo ya watu wa Nyeri hasa kuhusu samaki.
Kuna huyu ambaye amesema kidimbwi chao kule Othaya kiliporomoka, una mipango gani?
Ndio sababu tumetenga milioni 20, na huenda ikawa sasa wale kupitia ofisi zetu tutaweza kugundua na tutaweza kuungana nao kuirekebisha, kufanya ukarabati, na pia tuwapatie samaki, watoto wa samaki, ndio wakaweza kuendeleza ajira ile.
Naam. Na kando na kilimo, ni lipi lingine ambalo mnalipa kipaumbele kama serikali ya kaunti ya Nyeri?
Shukran. Mimi kama walivyosema wengine, mimi ni mwalimu hasa ambaye alikuwa na tajriba ya miaka kadhaa 31 hivi, na tumetenga shilingi mwanzo shilingi milioni 40 kwa kuweza kuwaajiri walimu katika shule za chekechea, kazi ambayo inaendelea sasa, majina yanachukuliwa na ili tukaweza kujua jinsi watakavyoajiliwa na kuendeleza.
Mwalimu.
Jambo la pili, tumetenga milioni 40 ambazo tutazitumia kuwasaidia wale wanafunzi ambao huenda watalemewa katika karo. Pesa zile kama alivyouliza nafikiria mmoja kutoka Bungoma ama Kakamega, ni vizuri wajue kwamba serikali ya kitaifa ndio ilitangaza kwamba itaongeza pesa inazozitoa kwa kila mwanafunzi kutoka shilingi 13,000 hadi 12 hadi 22.
Mm.
Lakini bado ikasema kwa sababu shule za mabweni ni sharti mzazi atalipa, lakini hasa katika shule ambao ni za kwenda nyumbani, zile day schools, hizo serikali itashughulikia.
Mm.
Basi ndio tukapunguza zile pesa tulikuwa tumetenga. Kama mwaka jana ilikuwa ni kama milioni 100. Kwa mwaka huu, kwa sababu ukiona tuko pale miezi si mingi, tukaweka milioni 40 ambazo tutawapatia wale wanafunzi ambao wanaingia form 1 ili kuwashikilia na kuwaendeleza katika masomo.
Mm. Mm.
Kwa wale ambao wamezungumzia kuhusu vijana, tayari tumetenga milioni 30 katika bajeti ya mwaka huu.
Mm.
Nimetenga na serikali yangu ili tukaweza kwenda katika viwanja. Vile viwanja tukaweza kuvikarabati, tukaweza kuanzisha, kama hata nilivyo pengine aliyesikiza nikiongea na rais siku ya mazishi, nilimwambia tungetaka kuanzisha mbio ambayo tutaita kwa jina la daktari Wahome Gakuru, kumbukumbu lake, na pia tuweze kuboresha riadha katika kaunti ya Nyeri, kwa sababu kaunti ya Nyeri inafahamika.
Mm.
Tuna akina Catherine Dereva na wengine ambao wametoka kule, ni watu ambao tayari yaonyesha kwamba sisi tuna ujuzi mwingi, lakini bado hatujaiangalia ile talent.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hiyo tutaangalia. Na pia ni vizuri niseme hivi kwa wale ambao wanauliza nina mipango gani na tuna mipango ipi kwa vijana. Tuseme tumetenga kwa mwaka huu makadirio na matumizi ya pesa milioni 516 ambazo zitatumika kukarabati barabara za Nyeri. Katika kule kukarabati, 30% ya zile kandarasi hizo ambazo tutazitoa kwa zile pesa, 10% itaenda kwa vijana, 10% itaenda kwa walemavu na asilimia itaenda kwa kina mama. Kwa hivyo vijana tunawawaza mema, tunawafikiria mema na tunaandamana pamoja katika safari hii.
Mm. Mm.
Pengine niseme pia tumeamua kuboresha afya, sehemu ya afya katika mahospitali yetu. Siku ya leo nimekuja hapa Nairobi kwa kusudi moja. Nimekutana na viongozi na vinara wa Kenya Medical Training Institute. Tumekuwa katika mkutano kwa sababu nina mipango na serikali yangu iko tayari. Tutaanzisha shule tatu za kuwafunzia wale ambao ni wale ambao wanafanya medical training. Tutafanya moja Mathira, Karatina, pia tutafanya nyingine Mukurweini na tutafanya nyingine Kieni upande wa Mweiga. Na tayari tumezungumza na wale viongozi, tumekutana nao, na ikiwa tu ni katika hali ya kujaribu kupanua hali ya afya. Tuseme hivi, katika dispensary ambayo iko kule Kimunyuru kule ndani, huenda ikawa wanahitaji kuwa na wauguzi 6, lakini wana muuguzi mmoja pekee.
Mm.
Zile shule zikija, tayari tumezungumza na tukakubaliana na hawa, asilimia ya wanafunzi 30, 30% ya wanafunzi watakaokuwa katika vyuo hivyo watakuwa wametoka Nyeri.
Naam.
Hiyo itakuwa ni njia moja ya kuongeza idadi ya wale ambao ni wafanyakazi katika hospitali, wauguzi na wengineo ambao ni technicians, ili tukaweza kuboresha afya ya watu wetu na wakaweza kupata matibabu yanayofaa.
Naam. Na katika labda kauli za kufunga, kwa sababu tunaangazia ni nini watu wangependa kuona kikifanywa na serikali za kaunti, 25% wanasema wangependa afya iboreshwe jinsi ambavyo umetaja.
Yeah. Ndio. Ndio.
16% wamesema ni kilimo na maji.
Ndio.
16% pia wamesema ni miundo msingi.
Ndio.
43% wanasema ni vita dhidi ya ufisadi, kwa sababu tulishuhudia katika kipindi cha kwanza ufisadi ndio uliathiri baadhi ya miradi ambayo imewekwa.
Ndio. Ndio.
Je, wewe binafsi unalenga vipi kushughulikia swala hili tunapofunga kipindi?
Serikali itakayoongozwa na Mutahi Kahiga, Mwalimu Mutahi Kahiga, gavana huyu anayezungumza, haitoruhusu ufisadi. Tayari nimechukua hatua. Juzi tu tulipokuwa katika harakati za mazishi ya mwenda zake, kuna maofisa wetu ambao wamejaribu kuingiza ufisadi, tayari nimewasimamisha kazi na nimewaambia jinsi Wahome Gakuru alivyokuwa akitueleza, nami pia sisi hatutaki wizi, hatutaki ufisadi katika kaunti.
Fedha za umma sharti zilindwe na zichungwe, na mimi ndio nitakuwa kipaumbele, nitakuwa nimeongoza. Na kama ofisi ya gavana haitaki hayo, ni nani katika kaunti ya Nyeri ambaye atajaribu yale? Vita dhidi ya ufisadi tumevitangaza tayari, na hivi karibuni utaweza kupata. Jana peke yake tayari tuliweza kufanya kitu ambacho kinaitwa reorganization of the procurement department, kutoa ofisa huyu kumweka pale, kumtoa huyu kumweka pale, kulingana na vile tunavyoona, ikiwa tu ni njia moja ya kuzuia ufisadi. Tayari wale ambao ni contractors ama wanaochukua kandarasi pale, nimewaambia yeyote ambaye atakutana na mtu yeyote ambaye anaagiza anamwitisha pesa, ofisi yangu iko wazi. Mimi kwanza nikwambie Zubeida, kwangu usije kutafuta appointment. Mimi sipeani appointment. Ukija ofisi iwe wewe ni nani, utaingia na utaniona. Sitaki kupitia kwa watu wengine ama vile nikakwambia kuja kesho, hapana. Na wananchi wa Nyeri wote wanajua mimi niko, hata wakipata shida. Kwa mfano nikwambie, juzi tulikuwa kuna mmoja anafanya ukarabati wa barabara zetu, wakaona kwamba katika zile kazi ambayo anafanya badala ya kutia lami alikuwa anatia mchanga. Walitupigia simu sisi, mimi nilitoka ofisini na kwenda mwenyewe kule kuiona na nikaona. Kwa hivyo nataka nikwambie Zubeida, niwaambie watu wa Nyeri na Kenya nzima, tafadhali tuachaneni na ufisadi.
Naam.
Tunaweza kufaulu pasipo ufisadi.
Naam.
Ndio.
Naam, na shukrani sana gavana kwa maono mazuri ambayo umetueleza kuhusu kaunti ya Nyeri. Sisi hapa katika jukwaa tutakufuata kuona kwamba umetekeleza.
Haya, niko hapa na niko tayari.
Zisiwe ni ahadi ambazo hautakuwa umezitekeleza, lakini tunasema shukrani za dhati kwa kutueleza kuhusu malengo ambayo uko nayo.
Ndio.
Tunajua ndio serikali zinaanza kufanya kazi, bado pesa hata hazijafika, lakini tunataka kuona kile ambacho kinafanyika katika kuboresha maisha ya umma katika kaunti.
Ndio.
Shukrani sana kwa muda wako, tunakutakia kila la heri katika safari hii ya ugatuzi.
Asante. Tuandamane pamoja. Tupeni nanyi ambao ni wanahabari, isiwe tu mwalenga yale mabaya, hata mazuri tunapoyafanya angalau yatangaze watu wajue.
Naam. Yeah. Mabaya. Naam. Na ndiposa tuko na jukwaa la KTN linaangazia tu mazuri, matunda ya ugatuzi.
Shukrani. Asante. Asante.
Jina langu ni Zubeida Koome.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuandamana nasi na kwa maswali ambayo umeyatuma na kwa jumbe ambazo umezituma kwa gavana wako. Tunatumai kwamba ataweza kutekeleza yale ambayo umeyaelekeza kwake. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Ali Manzu yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Kwa heri.